Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Sina majibu kabisa, lakini naileta kwako Mungu. Mungu atakukumbuka, atafufua afya yako, biashara yako imekufa, hivyo hivyo kila kitu unachohisi kimekufa, umekata tamaa. Peleka sadaka yako ya uaminifu. Hizi sadaka nilizofundisha hapa zitafungua na zitafufua huduma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zitafufua kila kitu kilicho kufa, hata kama ni shilingi 100 ndiyo unayo hiyo hiyo, Mungu anaijua. Peleka kwa Mungu. Ndiyo Mungu anayoitaka sadaka ya upendo.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Mtolee wala hutababaika. Maana kanisani na magugu yamo yasisababishe tukashindwa kufanya huduma ya nini? Ya Mungu. Kweli na kanisani wala sadaka wamo watumishi, lakini wasitufanye kuzuia baraka zetu. Kwa sababu tumesikia mhasibu wa kanisa amekula sadaka, kwa sababu tumesikia mwinjilisti amekula matoleo, tukasababisha tusimtolee Mungu. Wewe amini, hata kama amekula, amekula ya Mungu niliyemtolea. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni sadaka ambayo inadumu milele, ile ambayo unatoa unajua unamtolea nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namna nyingine ya sadaka ambayo inadumu ni sadaka unayoitoa bila shurutu, yani bila lazima. Ni ile sadaka ambayo unatoa kwa hiari yako. Yote ambayo wewe unafanyaje? Unaweza ukatoa nguo, unaweza ukatoa chakula, unaweza ukatoa fedha, unaweza ukajitoa wewe mwenyewe kwamba mimi ninajitoa kama sadaka. Haijalishi mfanya usafi amepangwa, haijalishi hayupo, lakini mimi najitoa kama sadaka. Kila siku saa 12 ninaenda kanisani kufagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila saa 12 ikifika asubuhi ninaenda kufanya usafi chooni. Hiyo nayo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba uko tayari kuacha mambo yako yote, uko tayari kuacha usingizi wako, uende kufanya kazi za Mungu. Hiyo nayo ni nini? Kwa hiyo sadaka ni hali ya kitu unatoa pasipo masharti yoyote. Kwa hiyo pia sadaka inayodumu ni ile ambayo unatoa pasipo kuambiwa ambiwa mpaka tutangaziane, jamani haki shilolo en haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile ambayo wewe moyo wako unatamani kufanya kwamba Mungu anatuambia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sadaka nyingine inayodumu, neno lake linalodumu milele ni sadaka inayokusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inayokusemesha. Hebu mwambie mwenzio, sadaka inayokusemesha. Sadaka ya namna gani hii inayotusemesha? Hii sadaka inayotusemesha ni ile ambayo unaweza ukawa upo mahali popote, ukasikia ndani ya moyo wako unawiwa kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawiwa kufanya kitu mahali fulani penye uhitaji. Unaanza kusikia, ukiwa unasikia kufanya kitu, usijizuie kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine umefika hapa, kila unapofikiria unaliona hili kanisa, unatamani kwamba natamani huko hata kungekuwa kuna matofali wameziba, lakini nasikia ninunue matofali 500. Hiyo ni sadaka inayokusemesha. Ukianza kusikia hivyo usijizuie, fanya. Hiyo nakwambia, ukiifanya itadumu na itaweka agano kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka yenye kukusemesha ni sadaka ambayo inaweka agano na Mungu, ni neno ambalo linadumu. Nimezungumza habari ya sadaka kwamba sadaka yenye neno linalodumu, maana kwenye sadaka kuna matokeo. Baada ya matoleo yako kuna matokeo ambayo yanaweza yakaonekana waziwazi. Ni neno ambalo linadumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kama mimi kuna jambo huwa linawiwa maisha, na nilimwambia Mungu, siku ukinipa neema nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa mimi kuna hali hiyo huwa inanisemesha, na huwa naweka na hata kama ni miaka 5, ila siku kiwango kikifika kile ambacho nahitaji kukamilisha lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulishawahi kusikia hiyo, fanya. Usiangalie nani atanionaje. Usiangalie ati mpaka fulani afanye au akifanya watanionaje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vile unavyokusemesha, yani tena mshukuru Mungu, ukisikia unasemeshwa ni Mungu anakusemesha na anakuamini unaweza kufanya hivyo. Nakwambia ukitoa sadaka hiyo Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu kupitia namna ya hizi sadaka ni za namna gani ambazo zinaweza kutunza maneno au agano lako kati yako na Mungu. Ni sadaka za namna gani? Nimezielezea chache, japo ninaweza kuelezea nyingi. Nataka sasa twende kwenye matokeo ya hizo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Amina sana. Ninataka leo tujifunze vile Mungu amekusudia. Mimi huwa ninamwambia Mungu hata ninapoitwa tu huwa ninasema kitu kimoja, Baba, mimi sijui uhitaji wetu. Hata wakati mwingine mimi mwenyewe kuna wakati sielewi ninataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anakuelewa zaidi unavyojielewa wewe. Kwa hiyo namwambiaga Mungu, tupe kile ambacho tunahitaji. Unajua uhitaji wa watoto wako. Kwa hiyo Mungu anatufundisha hili neno la matoleo ili tuweze kupokea baraka. Kwa nini ninasema hivi? Dunia ya sasa hivi mafundisho yamekuwepo mengi. Na watu sasa hivi wanachokitumia, watumishi wengi ambao pengine sio watumishi wa Mungu, wanachokitumia kwa watu sasa hivi kwenye ulimwengu ni namna ambavyo wameteka udhaifu wetu. Wanajua wanadamu wanataka nini. Wanadamu hawa wanataka fedha. Wanadamu hawa wakilala wakiamka wanawaza gari. Wanadamu hawa wakiamka wanawaza vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaangalia kwa wakati huu kuna changamoto gani. Saa ingine sasa hivi kumekuwa kuna changamoto nyingi sana, hata za uzazi, watu hawazai, fedha hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta upati, ajira hamna, watu wamesoma lakini hawapati ajira. Sasa hivyo shetani anavitumia hivyo vitu kuwakamata watu. Na kwa sababu anapowatumia hivyo vitu apate kila anachokihitaji, anaanza kukamata ufahamu wa watu kupitia matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumesahau kama yupo Mungu ambaye anaweza kufit, yani anaweza kutupatia vitu. Hizi kanuni Mungu anatupatia leo Katoma. Hizi ndizo kanuni tunapewa. Kila kitu kimo humo kwenye sadaka, vimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatanga tanga, tunakimbilia huku, tunatafuta mafuta. Wapi ndugu yangu? Mafuta hayawezi kukufanya wewe ukapata fedha. Tembea kwenye kanuni za Mungu, ufanye kazi na ukae karibu na mahusiano na Mungu. Mungu atakubariki tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu kupitisha hapo kidogo. Baada ya hayo nini kinatokea? Baada ya hizo sadaka unapotoa, kitakachoenda kutokea cha kwanza ni kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kufanyaje? Ni kubarikiwa. Ninapozungumza habari ya baraka, baraka imebeba kila kitu. Baraka inaweza ikawa uzao, baraka inaweza ikawa ni uchumi, baraka inaweza ikawa ni afya. Huna fedha, huna nini, lakini ni mzima unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana huko hapa kwa sababu ya sadaka yako moja uliitoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana unanyonyesha, ni Mungu alikukumbuka siku moja kwa sadaka yako. Yawezekana una kazi, kumbe kuna sadaka yako moja Mungu aliikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sadaka ya kwanza ni baraka. Naomba tumwangalie Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo. Namba moja nisomee kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura 22 mstari wa 15. Anza wa 15.
Ibrahimu mara ya pili.
Malaika wa Bwana, huyu ni malaika alikuwa ametumwa kwa Ibrahimu, akamwita mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Ni baada ya kuwa tumesoma pale kwenye ile sura ya kwanza na ya pili, anaagizwa kwenda kumtoa mwanae, lakini kuna mambo yaliyojiri katikati mpaka akaenda akakusanya kuni akafanya nini. Sasa malaika anamuita tena,
Kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni.
Akasema, nimeapa na nafsi yangu, asema Bwana.
Bwana ameapa nafsi yake, anaongea. Mungu anazungumza kupitia kinywa cha malaika, anamwambia nani? Ibrahimu, kwa yale aliyoyaona Ibrahimu ameyafanya. Anaweka sasa agano.
Patano kwa sababu ya ile sadaka aliyoitoa. Endelea.
Kwa wala hukunizuilia mwanao
Kwa kuwa kule kwenye neno letu kuu kwamba sadaka ya neno linalofanyaje? Ni neno tayari limeanza kutendeka, limekuwa vitendo. Endelea.
pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako,
Yaani kutamkiwa, atabarikiwa, atazidisha uzao. Endelea. Kama nyota za mbinguni ambazo hata wewe ukisimama leo huwezi kuzihesabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Na kama mchanga ulioko pwani,
Kama mchanga ulioko hapa tunapoukanyaga huu, hata ukiushika utaujua idadi yake. Hizo ni baraka na uzao.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Yaani miliki milango ya nini?
Adui zetu.
Yaani tutamiliki adui, hata sema kitu mbele yetu. Hata kama adui atafanya, tutasema kitu, maana tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akitolesha, mwambie Mungu, ulifanya agano na mimi, hawa maadui hawatakuwa na nafasi mbele zangu. Tumwambie Mungu hata kupitia neno. Endelea.
Mstari wa 18, taifa yote ya dunia watajibarikia.
Hata ukiishia atajibarikia. Mungu anamwambia Ibrahimu baada ya ile sadaka yake aliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Kule tulikoanza eti tumeangalia ni sadaka za namna gani toa.
Amina.
Mpendo wangu, matokeo ya sadaka yako ya upendo haya ndio yanaleta matokeo. Baraka hizo ambazo zinatajwa kwa Ibrahimu, hizo baraka hata sisi leo tumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunatembea humo. Baraka hizo zimeenda mpaka kwa Rutu. Baraka hizo hizo zimeenda, Mungu akamkumbuka mpaka ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.